A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala ta'ala idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Sadaqallahu alazim. Dunia hii tulimo inajaa watu wabaya, unaweza kumsaidia ukifikiri ni ndugu yako, kumbe ndani ni munafiki anataka kukuangamiza. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na watu wabaya.
Dunia hii tulimo inajaa watu wabaya, unaweza kumsaidia ukifikiri ni ndugu yako, kumbe ndani ni munafiki anataka kukuangamiza. Ya Rabbi tunakuomba utunusuru na watu wabaya.
Maalama ya munafiki, ndugu yangu, tega sikio, mtu asiyependa vya kwako na kujifanya wa karibu yako, akishajua tu siri yako anaenda kuitangaza kusudi uzalalike na wanadamu hapa dunia.
Hii dunia kweli si mbaya, wanadamu ndio wabaya. Anaweza kukuomba kitu na wewe ukamupatia, siku ambayo hautamupa atakusema na kukudharau, atashinda kuikumbuka mema ambayo ulimutendea.
Dunia hii tulimo inajaa watu wabaya, unaweza kumsaidia ukifikiri ni ndugu yako, kumbe ndani ni munafiki anataka kukuangamiza. Ya Rabbi tunakuomba utunusuru na watu wabaya.
Unafiki ni jambo baya, unaharibu mafamilia, watu wengi wakimbia mijini sababu ya unafiki. Ulibaki msimamizi wewe, lakini watu wanakukimbia sababu ya mila yako ya kuvamia watu wa manani. Unasumbua na mayatima, sasa wewe uishi milele duniani, usipotee, udongo usikumeze.
Ikiwa mtatupinga, mkumbuke zama za Yesu alikuwa na wanafunzi wake, lakini Yuda alimuzisha. Kusababishwa kwa kumuzisha ni ajili ya unafiki. Hata uzingatie adui yako sio mbali.
Dunia hii tulimo inajaa watu wabaya, unaweza kumsaidia ukifikiri ni ndugu yako, kumbe ndani ni munafiki anataka kukuangamiza. Ya Rabbi tunakuomba utunusuru na watu wabaya.
Bora mfanyie munyama wema, utakunywa hata supu yake. Hapana kwa mwanadamu asiyekuwa na shukurani. Mungu wetu alitupenda akatupatia akili ya kujua heri na shari, ili muradi tusipotee. Wanadamu hawana wema, anavyosema kwenye maneno isiyokuwa na shaka iliyoshua kwa mtume wetu.
Ndugu zangu na washauri, mzidishe kutenda mema, msichunge kushukuriwa, mlipaji ni Mola wetu. Ukitenda amali nzuri, usisubiri malipo dunia, ukilipa hapa dunia ya akhera utaikosa.
Dunia hii tulimo inajaa watu wabaya, unaweza kumsaidia ukifikiri ni ndugu yako, kumbe ndani ni munafiki anataka kukuangamiza. Ya Rabbi tunakuomba utunusuru na watu wabaya.
Allahu akbar. Ndugu zanguni wa ulimwengu, tunawaletea kisa cha mfalme na watumishi wake wa kazi. Ule mfalme alikuwa na sheria yake, wakati mfanyakazi akifanya kosa anamtupa kwenye pango la mbwa. Mfanyakazi wake mmoja ambaye aliyetumika naye muda wa miaka 10 alipokosea akataka kumtupa kwenye pango la mbwa. Ule mfanyakazi akasema, mfalme, naomba uniachie muda wa siku 10 alafu utanitupa kwenye pango. Yule bwana akaomba ruhusa kwa yule ambaye aliyopewa kazi ya kuchunga mbwa, asema, uniache mimi nilishe maumbwa muda wa siku hizi 10. Yule mlinzi wa mbwa akakubali. Bwana akasaidia mbwa kulisha muda wa siku 10. Wakati siku ilipoenea, mfalme akamuita na kumutupa katika pango la mbwa. Mbwa wakakuja wakampokea kwa furaha, ikamfanya mfalme astaajabu. Akamuuliza, ulifanyia nini mbwa? Pahali ya kukuuma imekupokea na furaha.
Yule bwana akajibu, wewe nilitumika na wewe muda wa miaka 10, lakini haukujua wema wangu. Lakini mbwa ambaye niliyesaidia siku 10, ninajua wema wangu. Jalla jalal al-kiram. Takbir.
Allahu akbaru. Sheikh Yunussabinnasibu Korale Nuru Reve na mwenzangu
Salum bin Salum Felix, King wa JunduRahman. Jalla jalal.
Ninaogopa, ninaogopa kuishi na munafiki hapa dunia mie.
Ninaogopa, ninaogopa kuishi na munafiki hapa dunia mie.
Kwani tabia ya munafiki mwanadamu ni sawa sawa na kidudu ndani ya muti mie.
Utafikiri rafiki yako mwanadamu, kumbe ndani anakuchimba, mimi naogopa mie.
Ninaogopa, ninaogopa kuishi na munafiki hapa dunia mie.
Mungu wetu aliniambia kuwa nafiki watakuwa chini ya moto wa jehanamu mie.
Wala hawatapata msaidizi akuja kuwaokoa na hiyo adhabu mie.
Ninaogopa, ninaogopa kuishi na munafiki hapa dunia mie.
Wanaposimama kuswali watu wanafiki, kwa sababu waonekane na wanadamu mie.
Unaposema neno lako ewe ndugu yangu, hakikisha ni ya ukweli hapa dunia mie.
Ninaogopa, ninaogopa kuishi na munafiki hapa dunia mie.
Tusali tufunge na tutende matendo mema ajili ya Mungu wetu aliyetuumba.
Kama ukitumainika ewe ndugu yangu, usilete majivuno hapa dunia.
Ninaogopa, ninaogopa kuishi na munafiki hapa dunia mie.
Unapogombana na watu tumia subira,
epuka kudhulumu watu na kulipiza visasi.
Tunakuomba Muumba wetu utukinge na manafiki hapa dunia
Ya Allah waepushe na minafiki. Aje Zaira Mwimba, Saidi Idi, Abubakari wa Manyema, Deje Majaliwa Ramazani Salum.
Ya Zul Jalal wal Ikram, usiwasahau wa ndugu zangu, epusha na wanafiki wa dunia hii. Sheikh Juma bin Ramadhan wa Dar es Salaam, Manager Sadiki, Manager Osama bin Jafar, President Beli Pasamba. Usiwasahau pia waimbaji wako ya rap, Dada Adija binti Salehe, Dada Machozi binti Isa, Dada Moza binti Yahaya, Dada Neema binti Ishaka, Dada Zabibu binti Shabani, mkubwa wa Eradi bin Nasibu Chomoka na mkubwa wa kijana Ngondo Sherife. Mwenyezi Mungu wakinge na watu wanafiki wa dunia hii. Amina rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ukubali dua.